والسلام على نبينا Muhammad وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما. أما بعد، أسأل الله تبارك وتعالى أن يفتح لنا فتوح العارفين وأن يرزقنا علما نافعا والعمل الصالح، اللهم آمين. Maudhui yetu ya leo tunaanzia jana tuliona vitu masharti ya kutawadha au furudhu alwudhui, faradhi za udhu, tukazitaja kwamba ni ngapi? Ni sita. Kisha muallif Allah mrehemu akaweka nukta ya pili ambayo inafungamana na kutia udhu, akasema wayubtiluhu, na hubatilisha udhu, kullu ma kharaja, kila kilichotoka, kullu ma kharaja, kila kilichotoka, min alqubuli, katika kubuli, wa duburi, na duburi. Kubuli ni tupu ya mbele, duburi ni tupu ya nyuma. Ainan, sawasawa kitu hicho kilichotoka kikawa ni ainan, chaonekana kwa jicho. Ainan, tulisema kwamba kuna najasa tu ainiya, ni ile ambayo inaonekana. Wariha, au ikawa kilichotoka ni upepo. Walamsuhuma, pamoja na kuzigusa hizo tupu mbili. Walamsuhuma, pamoja na kuzigusa hizo tupu mbili, pamoja na kuzigusa hizo tupu ngapi? Tupu mbili. Pia kuna chengua udhu. Bibutuni, kwa matumbo, arrahati ya nini? Ya kiganja. Bibutuni raha, kwa matumbo ya kiganja. Au butuni alasabii, au matumbo ya nini? Ya vidole. Kagusa ule utupu kwa matumbo ya vidole. Min nafsihi, ima amegusa utupu wake mwenyewe, au ghairihi, au wa mwingine asiyekuwa yeye, au ghairihi, au wa mwingine asiyekuwa yeye. Walau liwaladihi saghiri, hata kama utupu huo ni wa mtoto wake mdogo. Walau liwaladihi assaghiri, hata kama ni wa mtoto mdogo. Hili la mtoto mdogo mahallu lkhilaf inda alulama. Alasahu warajihu zaidi ni kuwa kushika utupu wa mtoto mdogo, mzazi mama akiwa na mtoto wake anapomnawisha, basi hakuchengui udhu. Kwa nini? Kwa sababu kwanza Allah subhanahu wa ta'ala asema wama ja'ala alaykum fi ddini min haraj. Allah kwenye dini hajaweka nini? Uzito. Na katika kawaidi fiqhia, katika kanuni za fiqhi, Kuna kawaidi, kuna kaida yasema almashaqqatu tajlibu taisira, almashaqqatu tajlibu at-taisira. Juzi tulizungumza katika fiqh nini iliyopita, tulisema kuna kaida tano. Kaida ya kwanza ni al-umuru bimaqasidiha. Hii ni kaida ya kwanza. Kuna kaida tano za fiqh kubwa: al-umuru bimaqasidiha, al-yaqinu la yazulu bishaki, at-taysiru al-mashaqqa tajlibu at-taysir, ad-dararu yuzalu, na al-ada muhakkama. Vitu vingapi? Vitano. Kwa hiyo mzazi tukisema kwamba amnawishe mtoto wake kila wakati, hii kidogo ni nzito sana. Yaani atie udhu kila akimnawisha mtoto wake atie nini? Atie udhu. Hii kidogo ni mashaka kwa mzazi. Na kanuni katika hizi kanuni tano zinasema kwamba mashaka yanaleta nini? Wepesi. Kwa hiyo kwa maana hiyo mzazi akiwa na mtoto wake mdogo wa kike au wa kiume, ile anapomnawisha, kwa kauli sahihi inda alulama, kwa wanachuoni, ni kuwa haiharibu nini? Udhu. Hiyo ndio kauli zaidi yenye nguvu. Kwa nini? Kwa sababu kwanza Allah asema kwamba katika dini hajaweka nini? Uzito. Lakini pia moja katika zile kanuni tano ambazo masala yote ya fiqhi yanarudi pale, masala yote ya fiqhi yanarudi hapo. Kanuni ya tatu nasema almashaqqatu tajlibu at-taysira, jambo likiwa zito basi linaleta wepesi. Na imenukuliwa pia kwa Imamu Shafi'i rahmatullahi alayhi katika zile kawaidi ndogo ndogo akasema, al-amru idha dhaqa ittasaa, jambo likiwadhiki basi hutanuka. Alafu ulama wengine wakaweka kinyume, wakasema wa idha tasaa dhaqa, likiwadhiki pia likitanuka sana basi la wadhiki. Yani kwa maana kama ni mzazi ameruhusiwa akiwa yuko na udhu, basi mtoto wake akimnawisha afanye nini? Haendi kutawadha, kwa sababu tungesema atawadhe basi tungemdhiki sana, tungempa tabu. Kwa hiyo jambo likiwa limebanwa sana linaachiwa, na likiachiwa sana basi linabanwa. Hivyo ndio fiqhi ilivyo. Kwa hiyo Shekhe asema walau liwaladihi saghiri, hata kama ni kwa mtoto wake mdogo. Watalaqi, na pale zinapokutana basharatai dhakarin wa untha, ngozi mbili ya mume pamoja na mwanamke, pamoja na nani? Na mwanamke, ngozi zao zikigusana basi udhu umetenguka. Balagha, waliofikia hadda shahwa, kikomo cha matamanio, waliofikia balagha, waliofikia hadda shahwa, kikomo cha nini? Cha matamanio. Yaani kama manake tukisema hapa iwe wamefikia kikomo cha matamanio, manake mtoto mdogo wa kike na wa kiume, kama watatia udhu, wakigusana udhu wao huko tu pamoja, kwa sababu wao hawajafikia hadi ashahwa. Kwa hiyo udhu wao uko. Laisa bainahuma, na hakuna kati yao maharamia, ule udugu, hakuna kati yao nini? Maharamiyatun binasabi, ule umaharimu wa kinasaba, au radhain, au wa kunyonya, au musahara, au nini ukwe, au nini Ukwe, yani mtu akiwa mkweo huwezi kumwoa. Kwa hiyo wewe ukigusana na mkweo, mama mkwe, mkagusana, udhu upo. Radhai ni kunyonya. Wewe na mwanamke fulani si ndugu yako, hamkuzaliwa pamoja, lakini mmenyonya kwa mama huyu huyu, mwanamke anakuwa ni sawasawa na dada yako. Kwa hiyo huyu hata kama mkigusana hivi, udhu bado upo. Sasa asiyekuwa katika hawa watu watatu, basi huyu anaharibu nini? Udhu. Udhu unachenguka bila hailin, bila ya kizuizi. Kwa maana kama kuna kizuizi udhu upo. Bila hailin, bila ya nini? Taban, ile masala ya kwamba mtu anamsalimia mwanamke ambaye ni mwanamke wa kando, kisha mwanamke akajifunika kijimkono, hii haijuzu, la yajuzu mutlaqan, ilo halijuzu. Lakini hapa tunazungumzia, na hapa Sheikh hajazungumzia kumpa mkono mwanamke, yani maana yake labda imetokea, tujalie kwa imetokea ukampa mwanamke nini mkono, lakini kwenye nini hail, kuna kizuizi, udhu wako upo. Au mmegusana tu kwa bahati mbaya, mmepishana, lakini kwa hail kuna kizuizi, udhu upo. Wa zawalu al-aqli, na kutokwa na akili. Jambo la pili ambalo huharibu udhu ni kutokwa na akili. Na kwa sababu hii ni ikhtisari, Sheikh hakueleza kutokwa na akili kwa njia zipi. Tumeona kule katika safina kuna kutokwa na akili bisukuri na nini na nini. Illa man nama qa'ida, ila yule aliyelala qa'idan, akiwa amekaa, mumakkinan, akiwa amemakinisha, halqata duburihi, tundu ya duburi yake. Halqata duburihi, tundu ya nini? Ya duburi yake. Wama haulaha, na yale makalio yake, makalio ya duburi yote akawa ameweka wapi? Chini. Basi udhu wake huyu hauchenguki. Yani mtu akalala udhu wake akawa amekaa mkao huu ambao nimekaa mimi huu, umeelewana? Huu mkao huu, halafu kuna hii mikao hii, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Naona fasta watu wanabadilisha. Haya, kuna wengine wakaa mkao haya, tuache mikao. Kwa hiyo mkao huu ambao wa kuweka makalio chini, huu mtu akilala hauharibu udhu wake, hauvunji nini udhu. Na ndio mkao wa talibul ilmi, anatakiwa akae hivi talibul ilmi. Tuko pamoja? Na wewe tembea katika zile madarisi za asufia, alafu uone namna zile julusi wanapokaa mbele ya mashehe zao. Si talibul ilmu unakaa mbele ya shekhe miguu hivi hivi umekaa, si kikao cha talibul ilmu. Wa amma alghuslu, ama kuoga, fayajibu ala rajuli, ni wajibu kwa mwanaume, walmar'ati, na mwanamke, idha kharaja li ahadihima, ina pindi inapotoka kwa mmoja wao. Idha kharaja, pindi yanapotoka, li ahadihima, kwa mmoja wao, maniyun, mani, fi yaqdha, akiwa mtu hajalala. Yaqdha ni kwamba ile wajielewa, macho haya watazama, wajielewa. Ikiwa yatatoka kwa mmoja wao manii akiwa fi yaqdha, hajalala, au naumin, au akiwa amelala akatokwa na manii, walau qataratan, hata kama ni kitone. Qatara ni kitone. Kuna wamama ukitaja manii msikitini, au manswari wataja manii msikitini, hapana shekh. Walau qataratan, hata kama nini, Ni kitone. Wa idha ulijatil hashafa, kwa hiyo sababu ya mtu kwenda kuoga janaba, kwanza atokwe na manii. Sawa sawa manii hayo yametoka akiwa yuko macho au akiwa amelala, sawa sawa hayo manii hata kama ni katora nini, ni kitone tu, basi amepatwa na janaba. Wa idha ulijatil hashafa, na pindi kitakapoingizwa kichwa, na pindi kitakapoingizwa kichwa, fi duburin, katika duburi, au kubulin, au kubuli, wa in lam yakhruj maniyun, hata kama hayajatoka nini manii, vyovyote vile iwavyo, vyovyote vile iwavyo. Hapa tunazungumza ahkamu sharia, tunazungumza hukumu za kisheria. Wa mtu amefanya jambo hilo, naudhu billahi min dhalik, hata kama hayakutoka manii, yani naudhu billahi min dhalika min madha yani ni nduburi, hata kubuli pia ikiwa hujaoa, sawa. Wa in lam yakhruj maniyun, na hata kama hayajatoka yale manii, wala waqaa, wala haijazuka intisharu, kule kusimama. Intisharu ni kule kusimama, kuamka kwa ile dhakari, maadamu tu imefanyiwa ilaji kwamba mtu ameingiza utupu wake katika utupu wa mwanamke, ima wa mwanamke au wa mwanaume, vyovyote iwavyo. Sasa je, ataoga janaba huyu? Ndiyo, aoga, hata kama wa illam yakhruj manii, hata kama manii hayajatoka, wala waqa intisharu, hata kama haijatokea kusimama, yani tujalie basi haisimami, mtu akailazimisha ikaingia, ni lazima huyu aende akaoge nini? Akaoge janaba. Wayajibu ala almar'ati, na ni wajibu kwa mwanamke, idha nqata'a haidhuha, pindi inapokatika hedhi yake, au nifasuha, au nifasi yake, au waladat, au akazaa, walau alaqa, hata kama nini, ni pande la nini? Alaqa mpande la nini? Alaqa mpande la nini? La damu. Hebu soma hadithi, wa huwa sadiqul masduq. Naam, yujma'u ahadukum fi batni ummihi 40 yawma nutfa thumma yakunu alaqatan mithla dhalika thumma yakunu mudghatan mithla mudghan nini? Alaqa la damu. Naam. Kwa hiyo ni wajibu kwa mwanamke pindi inapokatika hedhi yake, yani ni wajibu kufanya nini? Kuoga. Ni wajibu kwa mwanamke pindi inapokatika hedhi yake au nifasi yake au akazaa, hata kama nini ni alaka, akazaa kabla ya muda, basi pia atawajibika kwenda kuoga. Wa furudhul ghusli, na faradhi za kuoga, ithnani, ni mbili. Al-awwal, ya kwanza, niyatu tahara, ni kutia nia ya nini? Ya kujitaharisha, liswalati, kwa ajili ya swala. Yani mfano mtu anataka kuswali na yuko na janaba, basi itabidi anuie kwamba naondosha janaba hili kwa ajili ya kutekeleza ibada ya swala. Au raf'i alhadathi alakbari, au kwa ajili ya kuondosha tu ile hadathi kubwa, au nahwihima, au mfano wa hivyo. Bilqalbi, anuie kwa moyo, maa awwali juz'in, Pamoja na sehemu ya kwanza yaghsiluhu, anayoiosha min badanihi, katika mwili wake. Hizi awali juz'i tushafasiri sana, ukiandika tafsiri hapo wewe ni sayyiul hifdhi. Fama ghasalahu qablaha, kile alichokiosha kablaha, kabla ya nini? Kabla ya nini? Ha inarudi kwenye nini? Kwenye nia. Fama ghasalahu, kile alichokiosha kablaha, kabla ya nia, yani mtu akaoga kabla hajanuia. Sasa viungo alivyoviosha kabla ya nia, la yasihu, haisihi. Fayajibu, ni wajibu, iadatu, kurejea, ghaslihi, kuoga, baadaha, baada ya nini? Baada ya kutia nia tena. Hiyo ni aina ya kwanza ya kuoga, faradhi ya kwanza kutia nia. Athani, faradhi ya pili, taamimu badanihi, kuusambazia mwili wake, bilmai, maji, kuusambazia mwili wake maji. Albasharati, ngozi, washaari, na nini, na nywele, zote zifikiwe na nini? Na maji. Fayajibu, ni wajibu, ghaslu, kuosha, batini kathifi shari, kuosha batini, ndani, kuosha ndani, kathifi shari, katika nywele nyingi, kathifi ashari, aoshe ndani ya nywele nyingi. Akiwa mtu uko na nywele nyingi, lazima aoshe ndani, maji yafike mpaka ndani. Wayajibu ghaslu, na ni wajibu kuosha, ma kile ambacho yarahu nadhiru, anachokiona yule mwenye kutazama. Ni wajibu ghaslu, akioshe ma kile ambacho yarahu, anakiona, annadhiru, yule anayetazama. Yaani ukisimama na mtu hivi akikutazama, anaona masikio, anaona huku juu. Sasa haya maeneo ambayo ukisimama na mtu anayaona ni lazima uyaoshe. Min aludhuni, katika sikio, kile anachokiona mwenye kutazama katika sikio lazima kioshwe. Kile ambacho hakioni si lazima kuoshwa. Na hapo pia kuna tatizo kwa wanawake. Mwanamke amekwenda kusuka, ameingia katika siku zake, ana manywele yake ameungaunga, hawezi kuyafumua kwenda kuoga, anaona tabu. Hii ni tatizo. Katika hedhi Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema si lazima mwanamke akiwa yuko na nywele nyingi azifungue, si lazima. Ama kwenye hedhi lazima mwanamke afumue nywele zake ili maji yafike katika ngozi, lazima. Kama hatofanya hivyo, huyo kila siku atembea na hedhi yake. Kwenye janaba si lazima, kwa sababu janaba ni kitu ambacho kinaweza kupatikana muda wowote. Yaani mwanamke leo amesuka saa 7, tujalie saa 7 amesuka, saa 9 mumewe amekuja anataka shughuli. Sasa baada ya shughuli akafumue tena, asuke tena. Amesuka saa 10 usiku, mume amehitaji tena, afumue tena kesho, mume kabla hajaenda kazini anataka tena. Sasa hapa huyu mwanamke atashona mara ngapi? Sasa hii tunaita ni mashaka. Nini? Ni mashaka, haya ni mazito. Kama tulivyosema kwamba kanuni ya pili ya fiqh inasema almashaqqatu tajlibu at-taysira, yale mazito yanaleta nini? Wepesi. Kwa maana, kwa sababu hili jambo la hedhi la janaba lapatikana muda wowote, si lazima kwake kufungua nywele zake ambazo amezifuma, lakini kwenye hedhi lazima akiwa amesuka afumue, kwa sababu hedhi ni jambo ambalo linakuwa na wakati wake maalum.
Naam. Kwa hiyo shekhe asema ni wajibu kuosha ma yarahu nadhiru, kile anachokiona yule mwenye kutazama, min aludhuni, katika sikio, wa ma yadhharu, na kile kinachodhihiri, hala taghawuti, ule wakati mtu anafanya haja kubwa, kile kinachodhihiri hala ataghawuti, kile kipindi mtu anafanya haja kubwa, kile kinachoonekana pia ukioshe kwenye janaba, sawa. Yani kama mtu oga janaba, lakini huku labda kwenye dhakari, huku kwenye hizi goroli mbili huko chini hakujafikiwa na maji, hana janaba. Tuko pamoja? Kwa hiyo sehemu ambayo inakuwa wazi ukiwa unafanya haja zako, zile sehemu lazima zifikiwe na nini? Na maji. Sasa hayo makona yasipofikiwa na maji, shekhe, wewe hujui, kila siku ulikuwa watembea na janaba, waswali yako Allahu akbar, una janaba, unatoka una janaba. Tuko pamoja? Kwa hiyo yale maeneo shekhe anasema ambayo yanaonekana ule wakati mtu anafanya taghawudh, anafanya nini? Haja kubwa, mina duburi, ima katika duburi, wa tabakati, na zile tabaka zake zote, zile kona zake zote. Wama yadhharu, na kile kinachodhihiri, min farji lmar'a, katika tupu ya mwanamke, na kile kinachodhihiri katika tupu ya mwanamke, idha jalasat, pindi anapokaa, ala qadamaiha, juu ya miguu yake. Ile sehemu ambayo inadhihiri pia anapooga janaba anatakiwa maji yafike pale. Idha jalasat, pale anapokaa, yani anapokaa kukidhi haja, yale maeneo ambayo yanaonekana pia anatakiwa yafikiwe na nini, ayafikishie maji. Ikiwa hayajafikiwa na maji, basi huyo janaba yake haikubaliki. Wa batini qulfa, na ndani ya qulfa. Qulfa ni ile ngozi ambayo inapatikana katika dhakari ya mwanaume ambaye hajatahiriwa. Ile ngozi ya juu yaitwa qulfa. Sasa ikiwa mtu anataka kuoga janaba, basi pia ile kulfa ilivyo, yani inakuwa ni ngozi. Kuna muda ikisogea mbele kile kichwa chaingia ndani, tuko pamoja? Ikisimama ile ngozi yarudi nyuma kidogo, kichwa kinatoka nje. Sasa humu ndani humu ni lazima amuoshe. Wa batini qulfa, na ndani ya ile ngozi, man, ya yule ambaye lam yukhtan, hajatahiriwa, wama tahtaha, na yale yaliyokuwa chini yake. Fayajibu an yajriya almau, ni wajibu yatembee maji, bitabiihi, kwa kawaida yake, ala kulli dhalika, katika hayo yote. Hilo pia jana tumelieleza hilo, wayajri almau bitabiihi tumelitaja. Ashartu thalith dukhulu lwakti, kuingia kwa wakati. Wa huwa zawalu shamsi, kupinduka kwa jua, lidhuhuri, kwa ajili ya swala dhuhuri. Wa bulughu, na kufikia dhilli kulli shay'in, kivuli cha kila kitu, mithlahu, mfano wake, zaidan, tena kikazidi, ala dhilli listiwa, kile kivuli cha nini, cha kustawi, lilasri, muda huu unakuwa ni wa salatu alasri. Wa ghurubu shamsi, kuzama jua, lilmaghrib, kwa ajili ya magharibi. Wa ghurubu shafaqi alahmari, kuzama mawingu mekundu, lilishai, kwa ajili ya salatu lisha. Wa tuluu alfajri sadiq, na kuchomoza alfajiri ya kweli, almu'taridhi, ambayo imetanda, januban, upande wa kusini, wa shamala, na kaskazini, lilfajiri, hiyo huo ni wakati wa salatu alfajiri. Almu'taridhi, iliyotanda, januban, kusini, wa shamala, na kaskazini, lilfajiri, ni kwa ajili ya salatu alfajiri. Fatajibu salatu, Itawajibika swala fi hadhihi alawqati, katika hizi nyakati. Wa taqdimuha, na kuzitanguliza hizo swala, alaiha, nje ya huo wakati uliopangwa. Wa taqdimuha alaiha, kuzitanguliza swala nje ya huo wakati. Wa taakhiruha, na kuzichelewesha swala, anha, nje ya nini? Ya huo wakati. Min akbari lmaasi, ni katika maasi makubwa. Wa afhashu sayiati, na ni katika mabaya mabaya, ni katika makosa mabaya. Wa afhashu sayiati, ni katika makosa mabaya. Naktafi huna wa sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.